Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ningependa leo hii tujikumbushe maneno ya mhubiri yanavyosema.
Ehe, maneno gani hayo?
Sikiliza nikwambie. Unajua maneno ya mhubiri anavyosema? Ngoja nikwambie. Mhubiri anasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Ndugu yangu, ndugu yangu, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako.
Ujapokuwa unaona umaskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa, usistaajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu ni zaidi ya walio juu.
Lakini pamoja na hayo, manufaa ya kila nchi kwa kila njia ni mfalme anayejibidiisha kwa ajili ya shamba.
Apendaye fedha hatoshiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba maongeo. Hayo nayo yote ni ubatili.
Usingizi wa kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi.
Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe, tena kwa kujinyima.
Na mali zilipotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake.
Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tupu tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake.
Hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo?
Na siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu.
Tazama, mimi niliyoona kuwa ndio mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zake zote alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake.
Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amani yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Kwa kuwa mtu huzikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu mtakabari katika furaha ya moyo wake.
Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake hashibi. Ilifika mahali mhubiri aliyaona hayo yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ndiyo maana leo hii sisi watoto tumekuja na ujumbe unaosema ni Yesu tu, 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 ni Yesu.
Twende studio, ni Yesu tu.